Bana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi yanayojiri hapa Tanzania na nje Tanzania, ikiwa imesalia muda mchache kwa sasa mechi hii ya wanaume wawili, nazungumzia Simba Sports Club dhidi ya Ihefu FC kuweza kuanza, na nikaona basi nikusogezee vikosi ambavyo walimu hao wawili, makocha hao wawili wakuu wameweza kukipanga. Lakini ndugu mtazamaji, ikumbukwe katika mechi hii ni mechi ambayo inaenda kumpa image full image kocha Sven kuona tarehe 6 katika mechi ambayo atacheza na FC Platinum kwamba ni mbinu zipi ataenda kuzitumia. Hivyo hapa inaonekana kwamba ameweza kupanga wachezaji wakubwa kubwa kuweza kupata mwanzo mzuri au kupata picha ambayo ataitumia katika mechi ya tarehe 6, mechi ya mabingwa hapo barani Afrika, mechi dhidi ya FC Platinum ambapo wao wameandaa program maalum wanaoita WIDA. Ndugu mtazamaji, sasa hapa kabla ya mechi kuanza, ikiwa zimesalia dakika chache tu mechi hii ianze, niweze kusogezea hapa kikosi ambacho kinaanza. Lakini ndugu mtazamaji, hapa nitaanza na kikosi cha timu ya FC ambapo kwa mechi iliyopita aliweza kucheza na klabu ya Young Africans na hivyo kukosa pointi 3. Nikianza hapa na kikosi cha EFC cha Ihefu FC, tunaanza na goalkeeper namba 1, huyu ni Deogratias Munishi akiwa na namba 6, akiwa anafuatiwa na namba 6 mgongoni, huyu ni Mando Mkumbwa akiwa anafuatiwa na 10 na 22 mgongoni, si mwingine ni Omar Kindamba akiwa anafuatiwa na Wema Sadoki akiwa na namba 25 mgongoni akifuatiwa na namba 15 mgongoni, si mwingine ni Michael Masinda akifuatiwa na namba 12, huyu ni Samuel Jackson akifuatiwa na namba 8 mgongoni, huyu ni Juma Mahadhi akifuatiwa na 18 mgongoni ni Jeremia Katula akifuatiwa na 22 mgongoni, akifuatiwa na 11 mgongoni ni Joseph Kinyozi, huyu ni captain wa timu hii ya Ihefu siku ya leo, akifuatiwa na Shabani Idi mwenye namba 10 mgongoni, akifuatiwa na 13 mgongoni ni Joseph Mahundi. Hicho ni kikosi cha Ihefu ambacho kinavaana na Simba Sports Club siku ya leo. Tukiangalia katika upande wa makocha atakuwepo Zuberi Katwila pamoja na Temi Felix. Zuberi Katwila akiwa ni kocha mkuu wa timu hii ya Ihefu akifuatiwa na Temi Felix kama kocha msaidizi. Lakini tukiangalia katika kikosi hichi cha FC cha Ihefu FC katika upande wa substitution kuna kuwa na Isihaka Joseph mwenye namba 48 mgongoni akifuatiwa na 28 mgongoni Oscar Masai akifuatiwa na 21 Elia Salingo, 23 mgongoni Willy Mgaya, 26 mgongoni Omar Hamisi, 17 Godfrey Kitenga, 14 Andrew Simchimbi. Na hicho ndio kikosi cha timu hii ya Ihefu. Ndugu mtazamaji, kikosi hichi cha Ihefu hakina mabadiliko zaidi, ni kama kile kikosi ambacho kilikwisha kucheza na Young Africans ambapo Ihefu ilikosa alama 3. Lakini ndugu mtazamaji, sasa hapa tukihamia katika kikosi hichi cha Simba Sports Club, kikosi ambacho kinaenda kuivaa timu hii ya Ihefu muda sio mrefu katika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Tunaona hapa namba 28 ni Aishi Manula akifuatiwa na 12 mgongoni Shomar Kapombe akifuatiwa na 15 mgongoni Mohamed Hussein, 16 Joash Onyango, 05 mgongoni ni Pasco Wawa akifuatiwa na 13 huyu ni Saidi Hamis Ndemla, 24 mgongoni Hassan Dilunga, 18 Erasto Nyoni, 22 mgongoni John Bocco, 17 mgongoni Clatous Chama, 11 mgongoni Luis Miquissone. Tunaona kulingana na zile kadhia na mambo aliyokuwa anamkabili Mkude katika kikosi hichi akipo, kutokana na kwamba yeye tayari amekwisha kusimamishwa kunako timu hiyo. Sifahamu kwamba atasimamishwa kunako timu hii mpaka katika mechi ya tarehe 6. Ikumbukwe mechi tarehe 6 ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo inaenda kukutana na FC Platinum, na hicho ndio kikosi cha timu hii. Ndugu mtazamaji, basi tuelekee moja kwa moja ni kusogezea mpira live, usibanduke. Cha msingi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele hapo, utajihakikishia kupata matukio yote ambayo nitakuwa nikikusogezea.